Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Mfuti huku na lengo la kuja hapa ni kuja kwa familia hii ya ndugu yetu hapa ambaye ana changamoto nyingi sana. Ukimwona mwonekano wake ni mtu ambaye kama afya yake imedhoofika hivi, lakini mimi na wewe hatujui nini ambacho haswa kinamsibu. Tutaenda kuongea naye atujuze nini ni haswa ambacho kinamsibu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Vipi hali?
Ah, salama.
Mzima?
Uzima upo lakini sio sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jibrahim Mustafa Sefu.
Ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Katavi.
Katavi. Katavi ni kabila gani?
Mnyamwezi.
Mnyamwezi. Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wa kike au wa kiume?
Wa kike na wa kiume.
Kike na wa kiume. Wana miaka mingapi mingapi?
Mmoja na miaka 15, mmoja na miaka 10.
Mmoja miaka 15.
Mmoja na miaka
Wanasoma.
Wanasoma.
Okay, sawa sawa, mna shida. Na huku Dar es Salaam ulikuja mwaka gani?
Sasa nimekuja mwaka 2000.
Mwaka 2000. Lengo la kuja huku liko nini?
Lengo la kuja huku, unajua kwa kijana mvuto unakuvuta kuja kutafuta maisha mjini, unaposikia kidogo unapata changamoto na kuja mjini kutafuta maisha.
Na una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 42.
Miaka 42. Yako mingi kidogo, lakini ukiona bado uko ngangari. Haya, nimekuja nimesikia una changamoto. Nilipigiwa tu simu na mtu akaniambia una changamoto. Hebu nataka unijuze ilikuwaje mpaka ukapata hizo changamoto?
Mi mara ya kwanza nilisikia nilikuwa ni kama saa 6 usiku. Nilisikia tu magoti yanaanza kuuma. Yalivyoanza kuuma ilikuwa mwaka 2020. Yalivyoanza kuuma magoti yakaanza kuwa nauma hivyo kidogo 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 kidogo. Sasa mara magoti, mara miguu. Mara miguu, mara shingo. Mara shingo, mara kichwa. Kichwa mara mgongo, mara kiuno. Kwa hiyo ikawa inauma hivyo taratibu, hivyo hivyo mpaka naenda nazo taratibu.
Ina maana ikaanza hivyo kidogo kidogo, si ndio?
Ikaanza hivyo kidogo kidogo.
Baada ya hapo, baada ya kusikia maumivu kama hayo, magoti yanakuuma, ulichukua hatua gani wewe?
Hatua niliyochukua ni kwenda hospitali. Nikaenda hospitali nikapima pale, majibu yaliyotoka wakaniambia na maradhi ya kupungukiwa na uloto wa mwili. Kwa baada hapo wakanipa tiba ya vidonge na sindano moja. Kwa hiyo nilivyochoma ile sindano moja nikakaa kama mwezi. Nilivyokaa kama mwezi nilisikia kidogo afadhali, lakini baada ya mwezi maradhi tena yakarudi. Ndio yakaanza sasa kunishambulia mara kwenye koo, chakula ukila hakipiti. Mpaka hivi leo kazi zote zikawa zimekufa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sina kazi. Ni mtu wa kukaa. Hela nilikuwa niliotafuta yote nimemaliza katika matibabu. Kwa hiyo sasa hivi sina nyenzo yoyote ya kupata hela. Na sana sana msaada kuhusu maisha, kula, pa kulala. Hapa nalala na mtoto wa kike wa miaka 15.
Mtoto wako mkubwa,
Mtoto wangu mimi mkubwa ana miaka 15 ambaye nalala naye chumba kimoja. Huyo mwingine naye ana miaka 10 wa kiume, naye nalala naye chumba kimoja. Kwa hiyo inakuwa inauma sana, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amenikadiria, kwa hiyo inabidi nivumilie tu. Kwa hiyo ndio maana ningepata sehemu ya kupata, kwanza nianze na matibabu. Yaani nipate mtu wa kunisaidia matibabu. Nianze upya tena kupima ili nijue changamoto yangu ni nini mwilini unanitesa. Mpaka leo hapa siwezi kufanya kazi ya yoyote. Hata shati lenyewe kuvua sometime inakuwa ni kazi. Hata nguo kuvua tu yenyewe inakuwa ni kazi. Kwa sababu viganja vinauma vya mikono, miguu kuna wakati ndio nayo inauma vibaya mno, na shingo ndio inakuwa inauma na yaani tuseme mwili mzima unakuwa unauma.
ni wakati gani ambao unakuwa unasumbuliwa sana? Yaani maumivu yanakutokea sana wakati wa mchana, usiku, ni wakati gani?
Yaani sana sana usiku. Usiku ndo anazidi. Kidogo mchana Unaweza ukasema afadhali. Unaweza ukaenda hata unazunguka hivi hapa na hapo kufanya mazoezi. Lakini usiku ndo natesa sana. Yaani ukinikuta usiku hata shuka kuivuta ni shida. Viganja vinavyouma, mwili unavyouma, yaani natesa sana.
Na umeumwa kwa muda gani haswa?
Yaani nakumbuka ilikuwa ni tarehe 1 2020 mpaka leo.
Mpaka leo 2024.
Yaani tarehe 1 ndo nilipoanza kusikia malazi yalivyoanza.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa ngapi?
Tena ilikuwa ni usiku mwezi wa kwanza. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza.
Yaani mwaka mpya, mwaka mpya.
Yaani siku ya mwaka mpya ndio iliponianza ni malazi.
Ina maana ule mwaka ulianza wewe na maradhi.
Na malazi. Kwa hiyo nimesumbuliwa na malazi mpaka leo. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi na miaka 4. Ilikuwa 2019. 19.
Kama sasa una miaka mingi unaumwa.
Na miaka 4 nauma. Kwa hiyo ina maana hata sasa hivi na watanisamehe kwa sababu hata kuongea kidogo kidogo yanakuwa maneno mengine kidogo unakuwa nasahau kutokana na changamoto ya malazi.
Na miaka yote hiyo unaumwa, nani haswa ambao msaada kwako?
Yaani msaada wangu mimi yaani msaada mara kwanza nilikuwa najihudumia mwenyewe. Wakati nilipotafuta vifaa vyangu nilikuwa na vihela kidogo, kwa hiyo nilikuwa najihudumia mwenyewe, ila sasa hivi msaada kwa kweli hamna. Ila majirani ndio akipata 200 wananiletea, cha akipata unga ananiletea nakula, ndio kilichobaki hicho. Kwa hakuna msaada zaidi ya huo tu.
Zaidi ya majirani.
Majirani wakipata 200 ndio wananiletea nakula.
Sasa wewe una watoto, una mke, mnakulaje kulaje hapa?
Yaani ndio hivyo, kudra za Mungu tu. Kipatikana utakula, ikikosekana wala unafanya alhamdulillah, unamshukuru Mungu.
Watoto wako wanakuambiaga nini haswa akikuangalia hali yako na hali ya maisha? Hata hivyo pia wakiangalia mnalala chumba kimoja, baba na watoto, na binti mkubwa ambaye sasa hivi bado miaka 2 tu au 3 anaenda kupevuka, anaingia kwenye usichana sasa. Huwa anakuambia nini haswa watoto wako wote wawili hao?
Yaani sasa naga tu wanakaa kuniombea dua basi, kwa sababu hawana jinsi ya kufanya. Wanakaa wanasikitika tu kutokana na maisha wanaoishi, kwa sababu hata shule kwenyewe alikuwa na alifaulia Mbondole. Lakini wale wazazi mara kwanza akaenda na nguo za nyumbani. Akaenda kama wiki, basi walivyomuona vile wakaona kwa tumsaidie huyu mwanafunzi. Ndio akapewa transfer kwa ama akapelekwa shule ya Sabodo ambayo ni ya Mvuti. Kwa hiyo sasa hivi ndio yupo Sabodo. Lakini yani ukimwona muonekano tu wa zile nguo anazovaa za shule ana changamoto. Yani hata madaftari hapa sasa hivi tunadai madaftari mawili. Wanasema na elimu moja sijui, lakini mpaka sasa hivi hatujatoa. Hatuna jinsi ya kupata hela, hatuna kwa kupata hela, kwa hiyo tupo tu.
Pole, unapitia changamoto sana kwa watoto wako. Huwa unawasihi nini ukikaa na watoto wako?
Mimi waga nawaambia mnaniona baba yenu mimi nateseka sasa hivi, kuona nyinyi mjitahidi sana kuwa na fani. Mkiwa na fani hata kama unaumwa ushawekeza maisha yako kidogo unaweza ikaja kukusaidia. Ila mimi baba yenu nilichelewa kupata ule upeo wa kusema kwamba niwekeze kitu fulani ili kije kinisaidie baadaye. Kwa hiyo nilichelewa. Lakini sasa hivi najuta kwa sababu nimeyaona amenikuta, basi sasa hamna jinsi tafanyaje. Kwa kama ndio hivyo.
Na zamani ulikuwa unajishughulisha na nini hasa?
Mimi nilikuwa ni mtu wa ujenzi, fundi ujenzi. Ndio.
Kwa kuanzia chini mpaka juu.
Tunani mtu akikuita unaenda kufanya kazi kwake, kampuni ikikuita unakuchukua unafanya kazi hivyo hivyo.
Kwa kama ile saidi ya fundi.
Kama vile unasaidia fundi, unajenga mwenyewe.
Mke wako una muda gani kwenye ndoa?
Oh bana, nimefunga ndoa mwaka 2008.
2008 mpaka leo hii. Ndio ambaye amekuzalia watoto wote.
Wawili.
Najua ndani ya 2008 ni changamoto nyingi sana amepitia. Ni kitu gani ambacho hasa unajifunza kutoka kwa mke wako?
Mimi najifunza tu, ukiwa na mwanamke inabidi kuwa mtaratibu na mpole, ndio utaishi na mwanamke.
Wewe unajifunza nini kutoka kwa
Kwake
miaka yote ambayo umekaa?
Jifunza nini kutoka kwake?
Hilo swali kidogo limeniacha.
Ni nini ambacho unajivunia kutoka kwake kwa miaka yote ambayo umekaa naye?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenitunza. Matatizo yote ameyapokea. Kapokea vizuri bila kuteteleka, bila kushughulika, kwa sababu angekuwa ni mwingine saizi nadhani asingekuwepo. Mimi namshukuru tu. Amefanyia kitu kizuri.
Haya bwana, ombi lako unaambia nini? Kuna watu wanakutazama hapa, kuna wengine ndugu zako, wengine marafiki, wengine baba zako, wengine watoto zako hapa wanakutazama. Ombi lako nini hasa kubwa?
Mimi ombi langu kubwa sana, changamoto nilielezea maisha ndio inanikabili. Kwa hiyo atapata msaada kuja kunisaidia, hata nipate hata chumba kimoja, nianze tena hospitali, nitibiwe, nipone. Hata akitokea mtu anifungulie biashara, nipo tayari nikafanya biashara ili niepukane na hii changamoto niliyokuwa nayo. Naishi wakati mgumu sana. Yaani inafikia hatua ni unalala tu, utafanyaje? Kwa sababu hata ukifikiria kwenda kama kwenda kutembea kupita kwenda kuchukua kidogo inakuwa ni mzito, kuomba inakuwa ni mzito. Kwa hiyo inabidi nilale. Hata watoto wenyewe ukiwaona sasa hivi hapa, yani utasema kweli mzee ana changamoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kama wananisikia, wananitazama, wanisaidie hii changamoto kidogo nyote iniokoe. Kwa sababu kulala na mtoto wa kike wa miaka 15 si malengo. Lakini sasa kwa sababu Mungu mwenyewe ndio alivyonipanga, sina jinsi. Kwa hiyo wangenisaidia ningepata hata biashara ya kudumu, ingekuwa afadhali. Kwa sababu sasa hivi kazi tena ngumu siwezi. Kwa sababu kutoka na hitilafu niliyokuwa nayo. Kwa sababu mimi hata hapa ukiniambia kutembea tu kwenye sehemu mbali ya kilima hoi nachoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama wananitizama, wananisikiliza, wanisaidie.
Una simu?
Mimi simu ninayo.
Basi
Simu ana line anayo.
mke wako. Na shida, tutaweka basi namba ambayo itawasapoti kwa wote nyie, ambao kama mtu akiguswa na chochote kitu atawasaidia. Sawa? Aya, asalamu alaykum dada.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi?
Salama.
Naitwa nani?
Naitwa Hamisa Saidi Kiotola.
Na miaka mingapi?
Na miaka 30.
Miaka 30. Watoto wako ni wawili.
Na watoto wawili.
Inshallah Mungu amekujalia, amekuwekea balance wa kike na wa kiume, si ndio?
Kiume.
Pole na changamoto zote ambazo unapitia na mume wako.
Shapoa.
Naamini ipo siku itaisha. Na wewe si unaamini?
Mimi naamini changamoto zote nazopitia siku moja zitaisha.
Nataka unielezee changamoto ambazo unazipitia hapa nyumbani ukiwa wewe na familia yako, kwa sababu wewe ndo mama, wewe ndo mlezi wa familia, wewe ndo unalea baba, unalea na watoto. Ni changamoto gani ambazo unazipitia hapa nyumbani?
Changamoto ni nyingi, kama hivyo maisha magumu, kama alivyoelezea mume wangu hapa, kulala na mtoto wa miaka 15, changamoto yani ni kubwa sana, chumba kimoja. Naomba Watanzania, ndugu na jamaa, marafiki waliokuwepo nchi ya ndani ya nchi na nje ya nchi, wakituona kama hivi, naomba tusaidie, kama chakula, changamoto sana, kama hela, watoto siku nyingine wanaenda bila hela shuleni, uniform kama hivyo, changamoto, uniform hawana, madaftari mpaka usaidiwe na watu ni vigumu. Ndio hivyo.
Pole sana, pole na hizo changamoto. Na wewe unajishughulisha na nini?
Mimi sijishughulishi na kitu chochote. Nilikuwa nafanya biashara, lakini sasa hivi biashara nimeacha.
Unafanya biashara gani?
Nilikuwa natengeneza mifuko bahasha nauza. Kwa toka nilivyotoka kule tukahamia hapa, ndio hivyo hela yenyewe sasa, baba mimi, mama mimi, nakula hela yenyewe ya msingi.
Ina maana sasa hivi hujishughulishi na chochote.
Yes, sijishughulishi na kitu chochote.
Lakini biashara yako hiyo ya bahasha ni inalipa?
Kulipa inalipa, lakini changamoto nayo huku nayo chanika tofauti nilipokuwa nakaa.
Kule. Kwa jinsi ambavyo unavyoona hii hali ya huku, umekaa umeiangalia vizuri, unahisi ni biashara gani ambayo unaweza ukaifanya wewe ambayo inaweza kusaidia familia yako ikamsaidia pia na mume wako?
Kwa kweli maana hujawahi mtu kufanya kukaa sehemu kufanya biashara, hapo ni vigumu.
Hujachunguza hata. Una muda gani huku?
Sisi huku sasa hivi mpaka mwezi wa 5 tunatimiza miaka 2.
Miaka 2. Marafiki unao?
Marafiki nao.
Je, katika marafiki zako ni wanafanya biashara?
Fanya biashara nyingine kama hivyo.
Ushakaa ukachunguza marafiki zako wanafanya biashara gani ambayo inaenda sana?
Hapo sasa mpaka mtu uende ukamchunguze atakuona. Ndio
Wewe unahisi ni biashara gani ukifanya itafaa?
hapo sasa.
Hujajua pia biashara. Haya, pole, utakaa utafikiria biashara unaweza ukafanya ukakaa itakuingizia pesa. Ukikaa dadangu, wewe umenizidi umri, japo nitakuwa naongea maneno mengine labda atakuwa nakukera, lakini unapokuwa ukikaa sehemu, sika umekuja wewe mgeni hapa na ni mwanamke, mume wako ana changamoto, mume wako angekuwa mzima angekuwa tu labda anafanya kazi zake, lakini wewe kama wewe inabidi unajichanganya sometimes. Unaenda kwa wanawake wenzako, unaangalia nafanya biashara gani, nafanya biashara fulani, umeelewa? Unaenda hata kwa ndugu, unaomba bwana ndugu nisaidie kitu fulani, hata 10,000, 3,000, 4,000, unachoma hata mandazi hata nini, unapeleka shuleni, watu wananunua wanakula. Sawa. Kwa kipindi hiki cha Ramadhani si hakuna labda biashara nyingi sana zina stop watu kula kula. Kwa unaangalia zile biashara ambazo zinaweza kukuingizia hata 100, 200, umeelewa?
200
Maisha sasa hivi yanabadilika sana.
Kweli.
Yaani mtu anaweza kuwa wewe unaweza kuwa umepata shida. Sasa hivi anakusaidia labda inaweza kuwa ndugu leo amekusaidia, majirani amekuja amekusaidia, amekupa 1,000, amekupa 2,000. Sisi binadamu tuna tabia ya kuchoka na kukinai.
Na kweli kabisa.
Kwa ina maana kuna wakati tutachoka, lakini mwenyewe unasaidiwa ukionyesha nguvu. Naamini watu watakusupport zaidi.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo ukiwa unaishi, panga mipango ya maisha. Maana mume wako amepanga mipango ya maisha, leo una sehemu hata kujifunika, bahati unafunga mlango. Mshukuru sana Mungu kwa sababu imagine matatizo yanayotokea mngekuwa mmepanga. Sasa hivi mngekuwa wageni wa nani sasa hivi?
Ndio hapo ingekuwa changamoto.
Kwa hiyo hicho mwenzako aliamua, kwa na wewe sasa hivi ndio umebakia. Yaani sasa hivi unatakiwa uvae wanaume wewe, kwa sababu baba hawezi chochote. Wewe ndio inabidi sasa hivi uwe mwanaume, wewe ndio upange mipango, kana mume wangu bwana, tufanye kitu fulani kitu fulani kitu fulani kitu fulani, mradi aweze maisha yanazidi kuende. Sawa eh?
Sawa.
Sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na dada yangu hapa na nimeongea na baba yangu hapa, maneno mengi tu, lakini kikubwa yote kwa yote wanahitaji support yetu sisi wana DTV, twende tuwaweze kuwasaidia kwa ajili tu ya kupata kipato chao chochote. Mzee wangu anaomba sana matibabu kwa sasa hivi, haelewi hata gharama matibabu ni nini, lakini ukiwa na 1,000, 2,000, 3,000, 100,000, 1,000,000 utamtumia. Na kikubwa sana kuhusu familia yake, watoto ambao wanaishi nao hapa nyumbani. Mtoto wa kwanza ana miaka 15 na mwingine ana miaka mingapi?
10.
10, mtoto wake wa kiume. Kwa hiyo ina maana yeye mara anaishi na mtoto wake. Ni chumba hiki unakiona ni chumba kimoja, wanaishi familia nzima hii. Ina maana watu wanne chumba kimoja. Kwa hiyo wewe ambao utaguswa na hii familia utaitafuta namba zao za simu ziko hapo chini, wapigie simu. Kwa ina maana leo ngapi?
Leo hatuna hela kwa kweli.
Hauna hela. Sasa umeishije?
Ndio hivyo hivyo.
Umetoka hata kwa majirani leo?
Nimetoka kuna jirani yangu mmoja, nashukuru Mungu katugea miogo. Tumekatakata hapo tunakula.
Ndio mnafuturu.
Tunafuturu.
Haya bwana, mimi bwana, ngoja nianze na mchango wangu kwenu. Hii itawasaidia. Hii shilingi 20,000. Sawa. Shika. Hii itawasaidia, sawa. Naamini hii nimeitoa kwa moyo wangu wa dhati wote. Itawasaidia wewe, itasaidia mtoto wenu, Na mwezi wa Ramadhani mnafunga, itasaidia kununua hata kaftari kidogo mumalizie huu mwezi, sawa? Mimi naamini kwa watu ambao wanamitazama hapa kupitia DTV waweza kumsupport kwa chochote. 1 1000, 2000, 3000, aweza kusupport chochote, sawa? Neno lako la mwisho kwa watu wanaokutazama hapa.
Neno langu la mwisho, naomba msaada, mnisaidie Watanzania wenzangu. Kama hivyo mlivyotuona changamoto tunazozipitia, naombeni msaada sana. Ataoguswa mwenye shilingi 100 make uchagui chochote mtu alichonacho nachopokea.
Hebu nitajie namba ya simu.
Tigo 13
Taja, anza tu sifuri ngapi?
07 13 66 74 55.
Tena.
0713 66 74 55.
Na ukitumia pesa jina kutoka.
Inatoka Hamisa Saidi Kiotola.
Shukrani sana. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmeona ndugu zangu hapa nimeongea nao. Kikubwa tuendelee kusupport watu wote ambao tunawaleta kupitia ndugu zetu hawa wanapewa misaada na majirani tu. Chakula ndo kama hivyo. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi leo ndo mtu alitokea akawapa miogo, ndo hiyo anachemsha usiku na uji wafuturu. Kesho yao hawajui kwa sababu hata nyumbani hawana hata 100. Kwa nilichojaliwa mimi kuwasaidia ni hiki hapo ndugu zangu hawa. Kwa hiyo wewe ambaye unatazama hapa kupitia DTV, ukipata chochote support. Mimi nimeanza hicho na wewe anza chochote. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000, 20,000, yote ulikuwa nao changia. Hiyo unaweza kuona kwako ni ndogo, lakini kwa ndugu zetu hawa itakuwa ni kubwa sana. Mkichanga mtu 1000 1000, ukichanga watu 10 ni 5000, ni 10,000. Ukichanga watu 10, 1000 1000. Ukichanga watu 20 ni 20,000. Kwa hiyo inakuwa inasaidia katika hii familia. Kwa hiyo endeleeni kusupport watu wote ambao wanaleta hapa kupitia DTV.